Ebana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa karibu kabisa na channel ya Bio Media, wewe ambaye kila siku kila itopo leo unaendelea kutufuatilia, karibu sana. Lakini pia hongera kwa kuendelea kupata taarifa mbalimbali yale yote ambayo yameweza kumake headline kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bio Media. Mhabarishaji langu jina ni Official Rose D kama ilivyo kawaida. Karibu sana. Leo tunaangazia story inayomhusu mwanadada Hamisa Mobetto. Yeye amewajibu mashabiki wanaomtukana kama kweli anampenda Aziz Ki, mbona hamzalie mtoto? Ebana, hii inakuwa ni moja kati ya story ambayo inatembea kwa kasi sana kunako mitandao ya kijamii. Hii ni ndoa ya wapendanao wawili, Hamisa Mobetto mrembo kweli kweli, mwanamitindo kutoka nchini Tanzania, lakini pia yuko na mumewe ambaye ni Stephane Aziz Ki all the way from Burkina Faso. Huyu ni mchezaji wa Wydad Casablanca na ndoa yao bwana, kiukweli kwa kuhesabu inakaribia miezi takribani 8 sasa toka wameweza kuoana. Utakumbuka ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2025. Kiukweli ndoa yao ilizua gumzo kubwa sana mitandaoni, wengi wakimshutumu Hamisa Mobetto na mamake mzazi kwamba wamefuata pesa tu kwa Aziz Ki. Mara wengi wakawa wanasema ndoa yao haitadumu. Kiukweli alipewa muda Hamisa. Right now ni miezi 7 tayari, and of course wanapendana sana kiukweli, tena sana. Yani unaweza ukasema hawa watu wameoana jana nini, japokuwa kiukweli wako mbali, kwa maana ya kwamba Aziz Ki right now yuko kule nchini Morocco akiwa anafanya akiwa ndo kazini kwake, lakini pia mwanadada Hamisa Mobetto akiwa nchini Tanzania. And juzi kati bana, tuliona Hamisa aliweza kuondoka Bongo kuelekea kule nchini Morocco. Wakati yupo safarini, tuliona akaweza kuposti picha kwenye Instagram yake upande wa Insta story, na aliandika ujumbe kwamba nimekumisi mume wangu na kuja kukuona. And mara tu baada ya hiyo picha, nayo maelezo ambayo aliandika kuhusu mume wake, bana, mashabiki walimshambulia sana bidada Hamisa, wakamshushia matusi kwamba ameishiwa pesa tu, hana lolote, hakuna mapenzi ya mbali, kama kweli anampenda kwa nini asikae naye Morocco? Hamisa bana alimpenda pesa tu, kaona kwa Aziz Ki ndo sehemu ya kujichotea zake mapesa, that wise hamwachi Aziz Ki, anatakiwa ashtuke mapema, otherwise atakuwa anajituma, anaumia pesa anampa Hamisa au mali zake amrithishe mama yake mzazi, ili hata hapo baadaye baadaye Hamisa Mobetto ashindwe kupata mali endapo tu wataachana, maana wamefunga ndoa wawili hawa, tena ndoa ya Kiislamu, so huenda Hamisa akang'ang'ania mali wagawane. Hizo zilikuwa ni kauli baadhi ya mashabiki juu ya hii ndoa ya bwana mkubwa Aziz Ki na mwanadada Hamisa Mobetto. Mbali ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki inaonekana imekaa pia kiupigaji tu pesa, lakini pia mashabiki walisema kwamba kama kweli Hamisa anampenda huyu mume wake Aziz Ki, kwa nini asimzalie mtoto? Miezi 7 ya ndoa hata mimba hakuna. Hampendi bwana, anamwektia tu. So mara tu baada ya mashabiki kuongea hayo kufuatia Hamisa Mobetto kuonekana kwamba pengine alichofuata kwa bwana mkubwa ni pesa tu kwa Aziz Ki na sio upendo wa dhati, Hamisa akaona avunje ukimya. Ameamua kuwajibu mashabiki hao kupitia moja ya video clip ambayo anatembea kwa kasi sana mitandaoni. Hamisa alisema kuwa kuhusu pesa hategemei pesa za Aziz Ki, maana hata yeye ana pesa zake. Kuhusu kumzalia anapanga Mungu na sio yeye. Kama wanaona rahisi basi waje wao walete dada zao kwa Aziz Ki ili aweze kuzaa nao. Kwa kauli hiyo basi Hamisa Mobetto inaonekana kuwa ni kama hajapendezwa na kauli za mashabiki kuhusiana na wao wanavyozungumza juu ya ndoa yake na Aziz Ki. Mtazamaji wa Bio Media, mimi ni Official Rose D. Bidada ameshindwa kuvumilia, ametoa ya moyoni kufuatia mashabiki ambao wanafuatilia ndoa yake. Nini maoni yako mtazamaji na mfuatiliaji wa Bio Media? Unadhani ni kweli Hamisa Mobetto amefuata pesa kwa Aziz Ki? Hajampenda upendo wa dhati? Hebu niambie kwenye comment section juu ya ile mfuatiliaji wetu, alafu mimi nitaweza kuiangazia comment yako. I hope umeweza kuenjoy mwanzo mpaka hapa ambako tulifikia. So nikwambie baki nasi for more updates. Hii ni Bio Media, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, itakuwa inapendeza mtazamaji. Till next time, call me Official Rose D.